Njia mpya za kukabiliana na ukeketaji wa wasichana. Hivyo ndio ulikuwa unapaswa kuandika mada. Njia mpya za kukabiliana na ukeketaji wa wasichana. Ukeketaji wa wasichana ni moja ya changamoto kubwa zinazokumba jamii nyingi duniani, hasa barani Afrika na sehemu ya Asia. Hili ni tendo ambalo lina athari mbaya kiafya, kisaikolojia na kijamii kwa wahusika. Hata hivyo, juhudi za kupambana na ukeketaji zimeimarika kwa miaka ya hivi karibuni na njia mpya zimebuniwa ili kumaliza kabisa tatizo hili. Hata ungeanza pale, ukeketaji ni tohara kwa wasichana, si ndio? Hivyo tu. Aya ya pili. Kwanza, elimu na uhamasishaji vimekuwa nguzo kuu katika kukabiliana na ukeketaji. Si umeona hoja iko hapo? Kisha unaelezea programu nyingi za kijamii na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs zimeanzisha kampeni za kutoa elimu kuhusu madhara ya ukeketaji kupitia semina, midahalo na vipindi vya redio. Jamii zimekuwa zikipewa uelewa wa kina kuhusu hatari za kiafya kama vile maambukizi, utasa na hata vifo vinavyotokana na ukeketaji. Zaidi ya hayo, juhudi hizi za elimu zinalenga kuwahamasisha wazazi na viongozi wa kijamii kubadili mitazamo yao kuhusu mila hii. Pili, hiyo ni haya tatu. Sheria kali zimewekwa na nchi nyingi kukomesha ukeketaji wa wasichana. Serikali zimepitisha sheria zinazopinga marufuku ukeketaji na kuweka adhabu kali kwa wale wanaoshiriki, ikiwa ni pamoja na watekaji na walezi wa wasichana wanaokeketwa. Hii imewezekana kutokana na ushirikiano wa mashirika ya kimataifa kama vile shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na shirika la afya duniani WHO, ambayo yamesaidia katika kubuni sera za kitaifa na mikakati ya utelekezaji. Tatu, ushirikiano na viongozi wa kidini na wa kijamii umekuwa mbinu muhimu sana. Katika jamii nyingi ukeketaji unachukuliwa kama mila ya kidini au kitamaduni. Kwa kushirikiana na viongozi wenye ushawishi, mashirika yanayopinga ukeketaji yameweza kubadilisha mtazamo wa jamii kwa kuonyesha kuwa ukeketaji si hitaji la dini yoyote, bali ni mila potofu. Viongozi hawa sasa wanahamasisha mila mbadala za kuadhimisha utu uzima wa wasichana bila kuwakata viungo vyao. Njia nyingine mpya ni matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mitandao ya kijamii, programu za simu na tovuti zimekuwa jukwaa muhimu ya kueneza ujumbe wa kupinga ukeketaji. Vijana ambao wengi wao wanatumia teknolojia sasa wanapata taarifa kuhusu madhara ya ukeketaji na wanaweza kushirikiana kubadilisha fikra za wazazi na walezi wao. Teknolojia pia imesaidia kuunda majukwaa salama kwa wasichana kuripoti visa vya ukeketaji na kupata msaada. Pia mipango ya kuwasaidia waathiriwa wa ukeketaji imeimarika. Makazi salama, huduma za ushauri nasaha na matibabu maalum kwa waathiriwa sasa yanapatikana katika nchi nyingi. Hii inawasaidia wasichana waliopitia ukeketaji kupata msaada wa kimwili na kiakili na pia kuwarudisha kwenye jamii kwa heshima na utu. Mwisho, elimu kwa wanawake na wasichana imeonekana kuwa suluhisho la muda mrefu. Wasichana wanaopewa fursa ya kusoma mara nyingi hupata nafasi ya kujilinda dhidi ya mila potofu huku wakiwaelimisha wenzao. Elimu pia inawapa wasichana sauti ya kupinga ukeketaji na kuwawezesha kuwa viongozi wa mabadiliko katika jamii zao. Kwa kumalizia, ukeketaji wa wasichana, sasa hii ndio hitimisho, ni changamoto kubwa inayohitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, jamii, mashirika ya kimataifa na watu binafsi. Njia mpya kama elimu, sheria, ushirikiano na viongozi, teknolojia na msaada kwa waathiriwa zimeonyesha mafanikio makubwa katika kupambana na tatizo hili. Ikiwa juhudi hizi zitaendelezwa na kuimarishwa, Kuna matumaini kuwa ukeketaji wa wasichana utakuwa historia ya zamani. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana jukumu la kupinga ukeketaji. Tuchukue hatua ya leo kwa ajili ya kulinda haki na utu wa wasichana wetu.